Leo pia kupitia Timiza Competition ambayo the final destination, wapo wageni wengi ambao wamealikwa. Mmoja kati ya mgeni mkubwa zaidi ambaye pia ana dhamana ya hiki ambacho kipo nyuma yetu ni afisa utamaduni ya Tanzania, kwa kujitambulisha, na tutajua mengi sana kutoka kwake. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Merisina Ngowi, afisa utamaduni wa manispaa ya Iringa.
Asa, karibu sana. Leo tunaona kuna Timiza Competition. Watu waweze kujua nyinyi kama watu utamaduni, hivi kitu gani ambacho kimewavutia kuja hapa kwanza?
Kwa hiyo mimi kama mimi ni balozi wa masuala mazima ya utamaduni. Kwa hiyo kupitia wasanii Timiza wamekuwa wamefanya jambo zuri ambalo limeweza kushirikisha vijana ambao ni wa mkoa wa Iringa, hususan manispaa ya Iringa. Kwa hiyo sisi kama maafisa utamaduni tumeona ni jambo zuri ambalo linapelekea kuhakikisha kwamba tunapata wale vijana ambao wana talents mbalimbali, na kupitia hapo basi wanaweza wakajiajiri na mwisho wa siku tukaijenga Tanzania yetu.
Mna mikakati gani kwenye hivi vitu ambavyo vinaendelea ambavyo vinahusu hivi utamaduni kama mashindano kama haya na mipango mingine kwa vijana?
Sisi kama maafisa utamaduni tumekuwa tunafanya shughuli nyingi, lakini kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Kwa mfano tumekuwa tunafanya makongamano na tumekuwa tunaandaa matamasha mbalimbali kushirikiana na jamii ya Iringa, na tukawa tunaweza tukawakusanya wale vijana ambao wana talent mbalimbali. Kwa hiyo kupitia ile sasa wanakuwa wanatoa zile talent zao, lakini vile vile tunaendelea kuwaelimisha kwamba yale makundi yao basi wapate kuyasajili, kama ni msanii apate kusajili kupitia BASATA aweze kupata kile kibali halali ambacho kitamwezesha yeye aweze kufanya shughuli zake vizuri, na mwisho wa siku basi hata wale wezi ambao wanaiba zile kazi za watu wasiweze kuibiwa. Kwa hiyo zaidi zaidi tumeweza tunatoa elimu, lakini tunashirikiana na wadau mbalimbali katika swala zima la wasanii kuhakikisha kwamba na wao wanaweza wakapata fursa kama hizi ambazo zinaendelea katika mkoa wetu wa Iringa.
Wewe hivi kama afisa hivi utamaduni wa halmashauri hivi ya Manispaa Iringa, hivi unaonaje hivi ukuaji wa sanaa katika halmashauri yako?
Ukuaji wa sanaa, ndugu mtangazaji, katika halmashauri yangu mimi naona unaenda vizuri. Japo niseme tu wazi kwamba wasanii wa mkoa wa Iringa, kitu ambacho nimejifunza kwa muda mfupi niliokuwepo hapa ni kwamba hawana ushirikiano na ule upendo wa kuweza kufanya kazi pamoja. Sasa naamini kwamba kupitia Timiza ambayo imeweza kuwakusanya vijana, watafika mahali sasa waweze kujua kwamba umuhimu wa kuungana na kufanya kazi pamoja, umuhimu wa kupendana. Wenyewe kama wenyewe hawapendani, lakini ifike mahali sasa waweze kupendana, kitu ambacho kitawafanya wao waweze kubadilishana mawazo, waweze kubadilishana uzoefu, na mwisho wa siku basi hii sanaa iweze kukua. Tumeona humu ndani, tumeona kuna watu ambao wanachana vizuri, kuna yule msanii anaitwa wa kwanza ameweza kuchana vizuri, ni zao la Iringa. Tunajivunia kwamba tunao watu wazuri ambao wanatoka mkoa wa Iringa, lakini niseme tu wazi kwamba wanahitaji tu ushirikiano.
Kutoka Hits21 kama kaa ni mwendelezo wa exclusive interview kupitia Timiza Competition. Tumekutana na mtangazaji wa Radio 93.5 Nuru FM, anaitwa Phil Filibeti, Prime Master, mbinu mwenyewe. Atatuambia tafsiri ya neno mbinu inatoka hivi na nini, na ni mbinu za aina zipi ambazo yeye anazizungumzia.
Okay.
Mbinu maana yake nini?
Unajua ukiwa ni mtu ambaye unaishi na watu kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavifanya. So mimi nilikuwa ni mtu ambaye anafanya vitu ambavyo watu wanasema mwanangu kweli mbinu yani. Yaani unafanya vitu ambavyo watu hawatarajii. Ilitokea hivyo tu yani.
Moja kati ya issue kubwa ambayo hivi tulikuwa tunaijua toka zamani, wewe kama Phil na wenzako mliunda kitu kinaitwa Power ya Wana. Mlikuwa mnaandaa event kama hizi hapa. Siku hizi naona kama mmetengana hivi. Kitu gani ambacho kilitokea katika
Sio kama tumetengana, ilikuwa ni kwa ajili tu ya kusapotiana. Kuna wasanii walikuwa wanajisahau ya Iringa hapa hapa. Unakuta msanii labda ni msanii, inatakiwa posti vitu vya msingi kwenye Instagram yake, lakini vitu ambavyo anaposti unakuta labda vichekesho. Unamjenga mtu ajue kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya. Sio kama kwamba una manage, no. Vitu ambavyo anatakiwa kuvifanya ajijue yeye ni nani. Ilikuwa kwa ajili ya hivyo, ndio maana kuna watu ambao tulikuwa tunafanya nao kazi, mwisho wa siku tukajua ashajitambua, ashajua, tukastisha, tunaendelea na harakati nyingine. So kuna kitu kingine labda kitakuja pia, kitakuwa kinaitwa tofauti pia vile vile.
mafanikio yapi ambayo mnaweza mkajivunia leo kama Power ya Wana mliweza kuyafanya?
Kuwasogeza baadhi ya watu ambao walikuwa hawajui anafanya kitu gani. Isiwe msanii anatoka DSM, Dar es Salaam wanaita hivyo au ni anakuja anaandaa show hapa Iringa Town, yeye anajaza.
Itokee msanii wa hapa hapa Iringa andae show yake yeye ajaze, yani hivyo. Pao yani ilikuwa kwa ajili ya hivyo.
Timiza Competition leo ndio final, wewe ni guest judge. Unafikiria ni vitu gani vya msingi ambavyo wamezingatia mpaka kukupatia hii nafasi ambayo mimi naona kama imekuzidi hivi umri?
Ndio maana mwisho wa siku wewe umeniuliza hapo mwanzo mbinu, kwa nini mbinu? Yaani mimi nafanya vitu vingi ambavyo mtu utarajii. So kama hivi Jagoli hujatarajia mimi kuwa guest judge kwa siku ya leo, basi ujue tayari mimi ni master plan. Hey.
Tuangalie tunazalisha vipaji leo, tuwachagua vipaji bora. Baada hapo pia vitahitaji pia support ya media. Kama mtangazaji, kitu gani ambacho unawaahidi kitakachotokea kwenye hapo?
Na ndio maana nilipopewa nafasi, ujue sio pewe nafasi tu alafu uje moja kwa moja. Yaani licha ya mkwanja, licha ya nini, lakini kuna vitu vyako ambavyo mtu kama mtu inabidi uangalie. Mimi kama presenter kuna vitu vyangu ambavyo nahitaji kuviangalia. Kama mtu anasikiliza sana show zangu, mimi na support sana wale wasanii wachanga. Support wasanii ambao washakuwa kabisa. Wachanga ndio ambao unawafuatilia sana. Hata ukiangalia top bangers yangu nikikupa listi, unaona kabisa wale wasanii ambao wapo pale ni wachanga. Na niko hivyo.
Bwana, sisi tukushukuru sana.
Asante.
Hivi tutegemee mambo hivi ambayo yatatokea ndani hivi yatakuwa ya haki bila mbinu zozote.
Shukrani bro.
Tukushukuru sana.
Asante.
Kutoka Hits21 kama kawaida tunaye Happiness Muchacha. Yeye ni mtangazaji wa radio, pia ni mtangazaji wa TV. Of course hivi tuna mengi sana hivi ya kuongea naye siku hii hapa leo. Mambo ni aje?
Fresh kabisa.
Tatizo urefu.
Kuletea studio upande.
Harakati zako hivi za TV hivi ni moja kati ya kitu ambacho tulikuwa tukisubiria kwa hamu sana. Labda watu waweze kujua mpaka sasa kwa nini kimya?
Kwa sasa hivi kwanza niko nasoma pale Chuo Kikuu cha Iringa, nasoma shahada ya uandishi wa habari, lakini pia niko na mkataba na IMTV. Kwa hiyo tunasubiria tinga likiwasha tunarudi kazini. Kama kawaida mtandao kwenye TV kupitia Star Times.
Leo umekuja kwenye Timiza Competition, kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi uweze kufika hapa kwenye Timiza?
Timiza, kitu cha kwanza kilichonivutia ni kuibua vipaji vipya vya wasanii, kwa sababu kitu kimoja ambacho naweza nikajivunia kuhusu Timiza, kuna baadhi ya watu ambao wameidhamini hii Timiza, yuko certified. Ni mtu ambaye nilikuwepo, nimechangia kukua kwake katika kipaji chake. Kwa hiyo kuona mtu kama yule ametoka kupitia fursa kama hii akafanikiwa, nikaona kuna vijana wengi sana ambao wanahitaji hii fursa na waweza wakafanikiwa. Kwa hiyo kuibua vipaji ni kitu ambacho nakipenda, na kuona vipaji vipya kwenye industry hasa vya mkoa wa Iringa inanipa moyo sana na kunifariji.
Wasanii wanalalamika sana kuhusiana hivi na swala la promo kuwa mnataka pesa nyingi sana katika kazi zao. Kwa hiyo nyinyi hivi ni moja kati ya watu ambao mnaua mziki wa kusini.
Kwa upande wangu sijawahi kukutana na msanii yoyote ambaye alikuja kwangu akanipa hela. Mimi naamini katika mziki mzuri. Kabla hujafanya kitu chochote unitumie wimbo wako niusikilize. Kama ni mzuri nakupa go ahead, nitakupa promo. Kama ni mbaya my dear, kweli huwezi ukapita. Yaani nakuwekea ngumu kwa sababu hatuwezi ukapitisha vipaji ambavyo havifai kupresent mkoa wa Iringa wakati kuna vipaji ambavyo vinatakiwa kupita kwa ajili tu mtu fulani ametoa hela mwingine hajatoa hela. Bado watu hawajaweka nia kwenye kile kitu ambacho anataka kukifanya, kwa sababu ukiwa na nia kwenye kila kitu unachokifanya lazima utafanikiwa. Tunaona wasanii wachache wa Iringa wanatoka, kina Ice Boy, kina Ivan, kina Vidi, tunaona wanafanya vizuri kwa sababu wameweka nia na nguvu ya kufanya kazi katika kile kitu. Kwa hiyo serious tunawakosa wasanii wengi sana wa Iringa. Kwa hiyo mtu akiamua kufanya kazi, afanye kazi na anajua kitu gani anakitaka katika maisha yake. Hicho ndio kitu ambacho kitawasaidia wasanii wengi sana wa Iringa na wakafanya vizuri.
Timiza Competition ambao ni final destination ya kuweza kuwatafuta washindi na wale vinara ambao watapeperusha pia bendera ya Timiza Competition. Tunaye moja kati ya watu ambao wana mamlaka makubwa sana kwenye kile ambacho kinaenda kufanyika ndani. Yeye ni jaji. Nje kwa jaji pia ni producer wa muziki. Mambo ni aje?
Bwana poa sana.
Sasa kibabe umevimba. Watanzania ambao hivyo wanakutazama siku ya leo, kwanza hivyo kujue wewe ni nani?
Mimi ni jaji kama kuna shindano la Timiza siku ya leo, lakini pia ni producer muziki, Neck Touch Studio Tara Music.
Wewe ni jaji. Hebu tuambie hivi ni vitu gani ambavyo umeviona humo ndani ambavyo ni unique kabisa hujawahi kuviona hivi sehemu nyingine?
Hamna unique.
Okay, hivi sasa hivi hamna hivi kitu unique. Vyote vya kawaida hivi inamaanisha nini ukisema hivi?
Sijaona uwezo tofauti. Yaani wasanii wote yani hawajui nini maana mashindano. Hicho ndo nilichokiona mimi.
Hii inamaanisha ambao wameandaa au wasanii wenyewe hawana uwezo.
No. Hapana, hii inahusu wasanii sasa. Haiwahusu watu walioandaa, sababu shindano ni shindano tu. Haijalishi mnagombania nini.
Wewe pia ni moja kati ya wapishi ambao mnatengeneza kazi za wasanii. Kitu gani ambacho kinafanya wasanii wasiwe na ubunifu wa ziada hivyo kuweza kuwashawishi watu?
Kuto kujiamini tu na kujua nini wanafanya. Sababu wengi wanafanya mziki kujaribu. Wakiona umewatoa ndo wanafanya serious. Sasa hapo ndo kosa wanapolifanya.
Watu wanalalamika, maproducer mnashindwa kutengeneza misingi vimara kwa wasanii. Yaani mmekuwa ni watu ambao mnaangalia zaidi biashara.
Sio kweli, wasanii wangapi wanakuja studio wanalia kusema kwamba hawana hela na bado tunawasaidia. Je, hapa tunaonyesha kwamba sisi tunahitaji hela zaidi kuliko kazi? Tunachoangalia sisi ni ubora wa mtu. Kwanza producer kama producer, nikishajua msanii ana kitu, huwa napenda niwe naye karibu muda wote.
Hivyo mazungumzia kuna kitu unique ambacho kimefanyika ndani. Hata wale ambao watashinda hapa, hatutapata kipi ambacho kitakuja hivi kuleta hivi matokeo chanya.
Sasa hiyo inategemeana pia na juhudi za msanii mwenyewe na walimu watakao kuwa nao. Otherwise hakuna kingine.
Hivi afisa utamaduni hivi halmashauri vya manispaa anasema kuwa hivi ushirikiano na umoja wa wasanii wa kusini upo down sana. Je, hii idadi ya hivi wasanii ambao wana majina hivi waliofika hapa, wewe unaionaje?
Ya, alichosema ni kweli, wasanii wa Iringa wanavimba, afu wanavimba ambapo hamna kitu. Yaani kama umefuatilia, wana makuzi sana. Yaani huo ndio ukweli yani. Hajaongea kitu chochote wrong, yuko sahihi kabisa.
Ni kitu gani ambacho kifanyike ambacho kitaweza kuinua sasa na kuweza kupush hivi sanaa Iringa?
Unajijua unafanya mziki, jielewe. Hivyo tu.
Waandaji wa Iringa Finest Award walimpa tuzo ya producer bora mwaka 2018, mwaka 2019. All the way kutoka Play Record anaitwa Flowlizzy. Mambo ni aje?
Kama kawa mishe vipi?
Mara nyingine once again karibu sana kwenye Hits21.
Ah, thanks sana, thanks sana.
Hebu tuzungumzie kidogo hivi tuzo yako. Watu wanasema ile tuzo ni tuzo kubwa sana ambayo imekuzidi umri.
Hapana, sio kweli, kwa sababu nimedeserve. Ukiangalia Iringa Town hapa toka mwaka 2018 ambaye amefanya ngoma nyingi na ngoma nyingi ambazo zimeenda ni mimi, nani mwingine? Hakuna. Na ndio maana nimepewa ile tunzo.
Ni project zipi ambazo Flowlizzy unaweza ukazifanya wewe zimechangia kuweza kufanya hivyo uweze kupata ile tuzo ya Iringa Finest Award Best Producer of the Year?
Ukiangalia moja ya maproducer ambao ukiachana na Tudi Thomas, Tudi Thomas alimtoa Malo kutoka chini kuja juu, lakini producer aliyefuata ni mimi. Nimeweza kuwatoa wasanii chini, nimewaleta juu na wanasikika vizuri Iringa. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kitu ambacho kimenifanya mpaka nikapata tunzo na nimedeserve hicho.
Wewe ni moja kati ya watu ambao wanashirikiana karibu sana na Tego Music ambayo ndo founder wa Timiza Competition. Tuweze kuambia ni jinsi gani ambavyo umeshiriki kuweza kuandaa Timiza Competition.
Mkono wangu ni mkubwa sana. Ukiangalia kwanza alinifuata akaniambia hizi kuna kitu nakifikiria, nafikiria kwanza kuanzisha mashindano, kwa sababu ukiangalia wewe unatafuta na wasanii ambao wanataka kufika sehemu fulani ambao wana uwezo, na mimi ukiangalia natafuta na wasanii wengi, siwezi nikawachukua wote nikasema niwasaidie, lazima tutengeneze kitu fulani hivi. Ndio akafikiria kwa nini tusianzishe mashindano. Nikasema hicho ni kitu kizuri kwa sababu tunaweza tukawapata watu ambao tunaweza tukawasaidia. Ya, tukakubaliana hivyo, ndo tumeandaa hiyo issue mpaka hapa imefikia, naamini ni kitu poa zaidi.
Wasanii, watu mbalimbali ambao watatoka kwenye Timiza Competition. Wewe kama moja kati ya watu ambao wameshiriki katika na hivi namna moja au nyingine katika kuandaa, mna malengo nao yapi?
Ukiangalia timu nzima ambayo tumetengeneza, kwanza hao ni wasanii ambao tunataka tuwasimamie sisi wenyewe. Sio kwamba wameshinda wanapewa hela wanatembea. Wasanii wengi sana wanashinda wanapewa hela wanatembea, na wakitembea wanapewa labda 500,000. 500,000 unaenda kurekodi. Mimi narekodi 500,000. Ukirekodi kwangu nyimbo imeisha. Huna hela ya promo, huna hela ya video. Kwa hiyo tukaona kwa nini tusitengeneze team, wale watu ambao ni washindi tunawachukua tunawaweka sehemu moja, tunawasupport kufanya audio, video pamoja na promo. Ndio hivyo yani.
Nini maono yako kwenye hiki ambacho kinafanyika siku ya hapa leo, lakini pia toa like kwa watu ambao watashinda kwenye haya mashindano.
Maono yangu ni makubwa kwa sababu ukiangalia hata mgeni rasmi pia ametuahidi vitu vikubwa ambavyo sisi tulikuwa hatufikirii. Sisi tulijua labda akifika pale labda atasema shikeni labda hela kiasi fulani, lakini vitu alivyotuahidi anatupatia ni vitu vikubwa, yani haviendani hata na hela ambayo tulikuwa tunaifikiria sisi.
Na kwa wasanii ambao watashinda kiukweli, yani watafanikiwa hivyo yani.
Bana, hivi ndio producer bora 2018 pia 2019 ameidhinishwa na Iringa Finest Award. Yeye anaitwa Floris kutoka Pro Record, ni mmoja kati ya watu pia ambaye ameshiriki kwa namna moja au nyingine katika kuandaa hizi tuzo za Iringa Talent Competition. Nimekutana pia na Eze Martin. Tumeshamaliza mengi sana kayazungumzia. Jamani, moja kati ya wakazi wa Iringa ambaye anafanya mishe zake Iringa na kuna mambo mengi sana ambayo anafanya. Yeye jamaa anafanya ni Mary Photogenic, pia aliweza kuchukua tuzo mwaka 2018 2019 kupitia Iringa Finest Award, lakini pia jamaa ni DJ sana. Mambo ni aje, watu wakujue pia.
Mambo ni poa, mimi naitwa Easy Martin.
Mmoja kati ya Watanzania ambao wana talent nyingi. Hebu tuanzie kwanza talent yako ya DJ. Mpaka sasa umefikia wapi? Alafu kama hatukuoni vipi umequit?
Unajua DJ, ukitaka kuwa DJ mzuri uwe na mashine yako. Lakini I'm a good DJs and soon I get my own timetable, then nita move on like that.
Hapa town kuna ma DJ of course wanafanya vizuri. Wapi wanakutisha?
Unajua DJs ni kitu kile kile tu, mixing ni zile zile, scratch ni zile zile. Kwa hiyo hamna anayenitisha, wote wanafanya vizuri na mimi na imani nikifika wakati wangu na mimi nitafanya vizuri.
Waandaji wa Iringa Finest Award walikupa heshima kama ni Best Male Photogenic 2018 2019. Ile tuzo wewe kitu gani ambacho ilikufundisha?
Kitu ambacho ilinifundisha kuwa you have to live peace and love na kila mtu. Unabidi uishi na upendo na jamii nzima, kwa sababu zile vote zilikuwa zinapigwa na jamii, na jamii ndio ilosababisha mimi kupata ule ushindi, au sio? Kwa hiyo kitu kikubwa sana, inabidi niishi vizuri, na ndio maana hadi sasa hivi hapa nipo hapa kwa sababu ya kuishi vizuri na watu. Nimekuja kusupport watu sababu hapa kuna upcoming artist. Kwa hiyo kwenye upcoming artist wanapoona watu wengi wamekuja kuwaangalia wao, tunawapa nguvu.
Lakini pia maneno ambayo hivi yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii chini chini, haukuridhika na ubora au kile kiwango cha tuzo ambacho kilitolewa. Ni kasoro zipi ambazo uliziona zaidi kwenye zile tuzo?
Kasoro ya kwanza kuwa unapewa awards afu haina details yoyote, inakuwa iko plain. Kwa hiyo inakuwa mwandaaji ya kujiandaa. Sasa award inabidi iandikwe, kwa sababu kama mimi nimeshinda best male photogenics, ilibidi iandikwe pale Easy Martin the winner best male photogenic Iringa Finest Award 2018, it's like that. Lakini nimepewa iko plain. Sasa ni nini sasa? Maana yake akija mtu nianze kumuexplainia. Kwa hiyo ni mistake ambayo wenyewe wameafiki, ni kosa, watafanya marekebisho mwaka unaokuja.
Hawa jamaa Timiza hivi competition wanazalisha vipaji vingine. Nyinyi kama watu wenye majina makubwa, watu ambao wanaenda kuzaliwa wana vipaji ambavyo vinafanana hivi na nyinyi, mmejipanga vipi hivi kwa ajili ya kuwasupport ya watu?
Hadi cha kwanza, unajua ukitaka usapotiwe vizuri, usiwe mtu wa kuvimba. Be cool kwenye kila mtu. Japo usiwe mtu wa kuvimba, lakini you have to trust yourself. Usiwe mdogo wa kila mtu. Unajua kuna mtu mwingine ukiwa mdogo anakushusha na kuwa mdogo zaidi. Kwa hiyo pia kuwa mdogo kwa kila mtu is not good. Kama msanii pia unabidi uishi kwenye misingi ya kisanii. Kwa sababu unaweza ukasema labda mimi nikiwa na move kwa miguu sana nitaonekana, nikipanda sana magari bodaboda nitaonekana kama navimba. Uanze kutembea kwa mguu kila chocho ile, nayo pia unaharibu brands. Kwa hiyo kuna respect za msanii ambao anatakiwa aishi.
Nini mtazamo wako na nini ambacho nakiona kwenye mziki wa Kusini?
Kuna wanamuziki wengi sana na wengi sana ni wazuri, lakini wana ile tabia ya kuongea pembeni. That is not good, yeah? Yaani kama kuna mistake wanaiona lakini wanashindwa kuizungumzia kwa pamoja, wanakaa vikundi wanaanza kuiongelea. Sasa ile inaua. Sababu je, ukiangalia wanamuziki wengi sana wamegawa kimakundi makundi. Unajua hata hapa ndani kitu ni kikubwa, lakini kuna wanamuziki wengine unaweza ukawakuta hawapo humo ndani. Kwa hiyo sasa kama mwanamuziki haupo kwenye event kama hii, unajifunza nini ukiwa nyumbani kwako? Akati ulibidi uje uangalie ni nini kinachoendelea, unaongeza kitu kwenye akili yako. Kwa hiyo maana yake kuna vikundi vikundi. Sasa vile vikundi havijengi, sababu umoja ndio ushindi. Sasa kama kutakushindikana kuwa na umoja, hakutakuwa na ushindi.
Wasanii wanalalamika kuwa media zinasababisha mziki wa Kusini uweze kudidimia. Hiki kitu ni kweli au si kweli?
Unajua media zinaogopaga sana kitu kimoja, eh? Kuwa wewe ni mzaliwa afu na ukatoke nje. Media inapata aibu kubwa sana, kwa sababu nyewe pia mna media hapa. Kwani gani yule mtu ameenda kutoka nje? Kwa hiyo sasa wewe ukifanya kitu kizuri, media yenyewe inakutafuta. Ndio maana unaambiwa kazi nzuri inajiuza.
Ukiona wewe kazi yako unatoa sana rushwa, ujue ni mbovu. Fanya research, radio ngapi zinapiga nyimbo za Lil Wayne, unapata hela yoyote? Kwa nini wanapiga nyimbo za Lil Wayne? Sababu ni kazi nzuri.
Moja kati ya wasanii ambaye amepitia katika maisha ya aina tofauti kidogo vya kimziki ni Ivan Classic. Moja kati ya wasanii pia ambaye amefanya kazi kwa ukaribu kabisa na Tego. Tego ambaye ndo founder wa Timiza Competition siku hii hapa leo. Wewe kama Ivan hivi umeonaje hivi hiki kitu leo kuweza kutokea?
Timiza Talent Competition ni tukio ambalo lilikuwa limepangwa kwa muda mrefu, na mimi nilikuwa ni mmoja kati ya watu waliotoa idea ya Timiza Talent Competition. Kama unavyojua, Tego the Boss alikuwa ni bosi wangu mpaka saizi ndo anayenisimamia kwenye mziki. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwepo kwa muda mrefu, na sisi ndio tulikuwa waanzilishi, na mimi ndo nilitoa idea kwamba bro, unaonaje ufanye kitu kama hiki, naye akachukua mawazo na amefanyia kazi mpaka sasa hivi unaona watu wamekusanyika. Kwa hiyo nafurahi sana kutimiza hili pia.
Hivi afisa utamaduni vya mpita hapa. Moja kati ya kitu ambacho amekizungumza kuwa wasanii wa Iringa hawana umoja. Kila mtu anajiona ni bora kuliko mwenzie. Nini mtazamo wako hivi kwenye hiki?
Cha kwanza naweza nikakubali kwa sababu ukitaka kuangalia wasanii wengi wa Iringa hatuna umoja. Kwa mfano kama Snyder anasimama kivyake, Ivan anasimama kivyangu, lakini hatuna ule umoja kwamba tunaweza tukawa tuna share idea na kukutana kwa pamoja hivyo, hatuna hicho kitu. Kwa mimi naweza nikasema sio kitu kizuri sana, japo kila mtu anafanya kazi kwa kujiamini, kwa sababu tunaweza tukasema tunavimbiana, umeelewa, lakini tunaweza tukatengeneza umoja wetu wa wasanii na tukaendelea kufika mbali pia.
Leo kama kawaida ya Hits21 bado inazo exclusive interview na wasanii mbalimbali kutoka kwenye Hits Chimbuko. Na siku hapa leo tumekutana hivi na ujamaa yeye anaitwa Bob Siga, anawakilisha IP Ipogoro Hoods na ana kazi zake pia kadhaa ambazo ashaweza kuzipeleka media. Mambo ni aje?
Mzuka kabisa.
Harakati za kimziki.
Harakati ni good kabisa. Mungu anazidi kusaidia nini? Nazidi kulisongesha game letu la Iringa.
Leo tumekutana kwenye Timiza Competition 2018. Ni kitu gani ambacho kimekushawishi kuweza kufika kwenye Timiza Competition?
Ya kitu cha kwanza kilichonishawishi kwamba nije nicheki kwamba walioanzisha Timiza walikuwa na lengo gani, afu wanataka kutusaidia nini wasanii kama wasanii, afu na washindani tuone watafikia wapi, wanafanya nini.
Kitu gani ambacho umekigundua kutoka kwenye Timiza Competition?
Ya Timiza Competition kwa kitu nilichokiona halisi, sawa na lengo zuri, ila kwa sehemu fulani wamebezi kwa wasanii wale ambao wasanii wa studio, yani ambao wapo kwenye lebo ya Florizi. Umecheki, maana ukiangalia hata kwa wasanii waliochukuliwa kuja kuperform, mimi sijamuona msanii ambaye yupo nje ya lebo pale. Umeelewa?
Kwa tukio hilo ambalo labda wewe ambao unahisi limefanyika siku ya leo, hivi nini ni mtazamo wako, ni kukuza sanaa au
Ya sanaa inakuwa kwamba hata hao wanaokuzwa sawa watakuwa kuna sehemu watafikia, lakini mwisho wa siku huu ni mchongo wa kama wa mkoa. Utakiwa kusapoti wana wa kitaa chenu tu, au sio? Hatufanyi mziki wa mtaa, tunafanya mziki kusapoti Iringa ipande juu. Ndio maana tunasema tunainua game la kusini. Kwa hiyo natakiwa wasanue kila wana kutoka sehemu mbalimbali fresh. Mwisho wa siku wote tunapaa. Yeah.
watu wanasema kama hivi kuna matabaka kwa watoto wa town na watoto wa chini ambao ni Ipogoro. Unafikiri hii ndio imepelekea hata wasanii wengi ambao wamealikwa hapa ni kuja ni wenyewe na kutoka town hivi na sio upande wa chini?
Yapo kwa wasanii, yani kwa hicho kitu kipo. Kwa sababu gani? Ukicheki wasanii wa Ipogoro nipo mimi tu. Au sio? Na mimi sio mtu wa kujivunga kwamba nitulie maskani wajanstua nibaki, hamna. Nimeona imekuwa poa nikipanda nije nione wanafanya nini. Kwa hizi changamoto wanazozifanya sisi tunazidi kujifunza. So kwa kitu alichokifanya ni kizuri, wanapaswa kusapotiwa, kupewa mkono. Ya nimeona hata hapo mheshimiwa amekuja. Ni jambo zuri, ila ni jambo ambalo limebezi sehemu moja. Ilikuwa ni vizuri kachukua wana wote, au sio? Mbona si wamoja? Au unasemaje?
Nini maoni yako sasa kwa ajili ya pia matukio vya jao hivi ambao atakuja kutoka Timiza?
Ichukulie kwenye mizizi kabisa. Isichukulie wale ambao wanajulikana kwamba huyu namjua anamsanua, huyu namjua anamsanua. Itangazwe kama ni issue ya wote, au sio? So mbona kuna wana kibao, alafu kuna watu wana uwezo zaidi hata uwezo wa watu walionao, lakini bado hawajaonyesha uwezo wao.
Nimekutana na watu mbalimbali, lakini moja kati ya watu ambao hivi nimekutana naye ni huyu jamaa hivi anaitwa Ramazani Raxi, moja kati ya wasanii ambaye anafanya vizuri sana kusini mwa Tanzania. Mambo ni aje?
Fresh bro.
Nilitegemea sana kukuona ukishiriki hivi katika mashindano haya hapa. Hivi kitu gani ambacho kimefanya hivi usiweze kushiriki?
Bro, unajua ukiona kidogo umepiga hatua, umeona, basi waachie na wengine nao wajaribu. Usiforce vitu. Unajua ukiforce sana vitu unakuwa unawanyima wengine uhuru wa kujaribu nao. Umeona? Nimeshajaribu sana kujaribu mashindano mengi sana. Nadhani wewe mwenyewe umeniona. Umeona? Lakini kwa saizi nimerekodi sana nyimbo nyingi na nimeachia nyingine. Kwa hiyo unaona ni muda wa kuachia wengine wafanye nao. Umeona? Ni muda wa kuachia wengine wajaribu nao bahati zao. Umeona? Sio na mimi nishindane tena.
Mwaka huu tulikutana hivi kwa mashindano moja hivi yakafahamika hivi kama hivi Lapata hivi Talent Search. Na ulifanya vizuri pia, ulimaliza hivi katika hatua nzuri. Ni kitu gani ambacho ulijifunza hivi kwenye mashindano yale?
Cha kwanza mimi nilijifunza kujaribu. Unajua unapokutana na mtu yote yule unaona kabisa huyu amekuzidi, basi usikate tamaa, usimkatie tamaa kusema amekuzidi. Wewe nenda kapambane naye mpaka hatua ya mwisho, uone imekuwaje. Umeona? Nimejifunza namna ya kukutana na wasanii wenzangu, kujua tunafanya kitu gani. Umeona? Nimejifunza vitu vingi kwanza. Vitu vingi sana kwa sababu unakutana na watu ambao wengine wanarekodi, wana uwezo mkubwa sana. Ila unatakiwa uchukue akili yao afu iweke kwako pia, ujue wewe unatakiwa kufanya nini. Umeona? Labda ufike mbele zaidi.
Leo pia umekuja hivi kwenye Timiza Talent Competition. Kitu gani ambacho hutakijutia hivi kwa kufika kwako hapa?
Nimeshuhudia vitu vizuri ndani. Nimeshuhudia vitu vizuri na tumeweza kupata mgeni rasmi ambao ni Rita Kabati, mama yetu. Ameweza kutusi vitu vizuri zaidi. Muda mfupi hata si pia tunatakiwa tufanye vitu vizuri kwa ajili yake.
Hivi ni kitu gani ambacho kinakukwamisha sasa? Wewe kama wewe hivi kuwa na kazi nyingi afu usiweze hivi kuzisogeza kwa watu.
Kuna muda natakiwa shoot video, pesa bro. Mimi support yangu inatoka kwa bi mkubwa wangu. Bi mkubwa wangu anasupport sana muziki wangu. Alafu kuna bro pia Salimu Mkwawa nadhani unampata. Na anasupport sana kwa sababu yeye ananipa mimi studio bure nirekodi. Lakini sana nakosa pesa ya kujisogeza mimi mwenyewe kufanya video nzuri nikaachia watu wakaipenda, umeona? Nashindwa, nakuwa sina. Kwa hiyo natakiwa nisubiri.
Kila aina ya kitu ambacho kitakufurahisha vyote vipo. Nimekutana hivi na ujamaa huyu, hajulikani ametokea wapi, lakini leo tupo naye live kupitia Timiza Competition na anaonekana pia kupitia Hits Entertainment ambayo ni Hits21 on YouTube. Mambo ni aje?
Freshi.
Bwana, style yako sisi wote ndio imetukosha na kukuita hapa. Hii style kwanza hivi inaitwaje?
Inaitwa Zilipenda.
Wewe kwenye Timiza Competition hivi umekuja kama nani?
Kama shabiki.
Ni kitu gani ambacho kimekuvutia sana uweze kufika hapa kwenye Timiza?
Kitu kilichonivutia niweze kufika hapa kwenye Timiza ni pale kuona vijana wenzangu wanataka kusogea mbele kwa, yani kusogeza mbele vipaji vyao.
Umejisikiaje baada wewe hivi ya kuona hivi kitengo chako hakipo cha udesign wa mavazi?
Kwa mimi nimejisikia kawaida, ila ndio mwanzo wa kujipanga na mwakani nadhani tutakuwa pamoja.